Naitwa Dr. Seria Masole Shonyela, nilikuwa mgombea jimbo la Uyole kupitia Chama cha Mapinduzi, yaani nilikuwa mtiania jimbo la Uyole. Kura zimepigwa kwa wajumbe na naamini ni ushawishi tu, ni ushawishi wetu. Lakini nilipata, kuna mwenzangu alipata kura nyingi, mimi nilipata chache, na kuna mwingine alipata chache zaidi, labda ni mshindi wa pili. Kwanza kabisa kulikuwa na kukatishwa tamaa. Yaani watu wengi walikuwa wanaona jimbo la Uyole unagombea na nani? Mimi nilikuwa naamini nagombea tu na mgombea ambaye tuko sawa. Yaani ninapogombea nilikuwa naona tuko sawa. Sikuona kama kuna mtu yuko juu. Sasa watu wengi walikuwa wananikatisha tamaa. Kwa hiyo hali ya ushindani ilikuwa ni kubwa sana. Alafu sasa kuna kitu kingine, wajumbe huwezi kujua, wanakuaminisha, lakini siku mwisho wa siku nimeona sura za wajumbe. Lakini pia nawapenda wajumbe. Yaani nawapenda wote.
2030 vipi sasa unawaambia nini?
2030 narudi. Yaani muda wote narudi kama kutakuwa na ugombea. Mimi sikati tamaa. Nitarudi mwaka 2030 na wajumbe ninaamini watanipigia kula. Ninawaomba kula kabisa. Wanasema mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi. Kwa hiyo naanza leo, naombeni mnipigie kula mwaka 2030 nitakaporudi tena. Wajumbe nawapenda, ulinipigia kula, hukunipigia kula, mimi nakupenda. Kwa sababu kumpigia kula mtu ni huruka. Kwa hiyo ilikuwa ni huruka yako, lakini naamini wakati mwingine utakuwa na huruka ya kunipigia mimi kula. Nawapenda wajumbe wa jimbo la Uyole.
Lakini kwako ilikuwa ni mara kwanza kugombea ubunge, labda ni nini hasa umejifunza na kile matarajio hapo baadaye?
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza kabisa nimejifunza niseme ninawasamehe wote walionikosea. Pengine nilikuwa naona ananikosea, lakini nimejifunza siasa. Kwa hiyo na yoyote yule ambaye anaona labda nilikosea, amini nilishamsamehe, na kama na mimi nilimkwaza awe amenisamehe. Ni kweli ni mara ya kwanza kulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini zile changamoto zote ni kujifunza. Na wakati ujao nitajirekebisha zile changamoto. Kwa mfano ulinzi, unaona mimi nichukulia kawaida tu, lakini wakati ujao nitakuwa na ulinzi wa kutosha. Kwanza kabisa kukosolewa ni jambo la kawaida. Lakini mimi ninavyoona mitandaoni kama ulivyouliza, ule sio ukosoaji, ile ni vita. Keki iko moja, kila mtu anataka kula. Kwa hiyo ile ni vita, ule sio ukosoaji. Ukosoaji unakosoa mara moja, unaacha wananchi wachambue ulichokikosoa. Lakini mtu kesho anarudi mtandaoni anakosoa. Kesho anarudi mtandaoni anakosoa. Mimi niwahakikishie wananchi wa Tanzania, rais ni mtu mwema, ni mtu mwenye haki ana hekima ya utu na haki. Ni mtenda haki. Kama hivi Chama cha Mapinduzi mimi kimenitendea haki, jina langu lilirudi, nimegombea, nimeshindwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni ushawishi wangu mimi mwenyewe, lakini Chama cha Mapinduzi ni cha kutenda haki. Ingekuwa sio kitenda haki wasingenirudisha mimi, kwa sababu mimi kwanza ni mara ya kwanza nagombea. Lakini pia sijawahi kugombea nafasi za uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa ni mara ya kwanza. Lakini bado jina langu walilirudisha. Ni watenda haki, na rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni mtenda haki. Tusichukulie kwamba ni sio mtenda haki. Kwa hiyo Watanzania 2025 mwezi wa 10 mpigie kula Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza ametuhamasisha wanawake wengi sana, tume inspire and tumependa uongozi wake. Kuiongoza taifa ni kazi ngumu sana, lakini yeye ameweza. Kwa hiyo Watanzania naomba tumpigie, mimi sijaona kasoro yake. Na kama kuna mwingine anayeona kasoro, ukosoaji ni kawaida katika, mimi mwenyewe walikuwa wananikosoa sana. Yaani hata vitu vingine mimi nashangaa hata wanavyonikosoa. Kwa hiyo kukosolewa ni jambo la kawaida. Lakini wananchi tumpigie kula Samia Suluhu Hassan.
Kuna jimbo la Uyole, mbona hujasema pia kumpigia kura mshindani wako ambaye ameshinda, au si nzuri kwako?
Kwanza kabisa tupigie viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia diwani, mbunge na rais. Majimbo yote nchi nzima, hasa jimbo la Uyole. Jimbo la Uyole na uhakika wote watampigia. Jimbo la Uyole unajua wengi ni Chama cha Mapinduzi.